Leo hii nataka niweze kuzungumza na wafanyabiashara wajasiriamali ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuweza kuuza au na kutafuta masoko kwa huduma au bidhaa ambazo wanaziuza. Kuna watu ambao unaweza wafanyabiashara au wajasiriamali wanakuambia kwamba yaani bwana, mimi marafiki zangu hawanisupport katika biashara yangu, sijui kwa nini. Yaani mimi majirani zangu hawaniungi katika biashara yangu, sijui ni kwa nini. Yaani na product hii hapa hajawahi kununua hata siku moja. Nimeanzisha biashara yangu hii hajawahi kuniunga hata siku moja. Ni kwa sababu gani? Kusema kweli, ni kweli kwamba majirani, marafiki au watu ambao wanatufahamu huwa ni ngumu sana kuweza kutuunga katika biashara ambayo tunazianzisha. Hiyo iko wazi na tunatambua kabisa. Mtu anapoanza biashara, asilimia kubwa watu ambao watakusupport vizuri na kwa mwendelezo sio ndugu zako, sio marafiki zako, sio majirani zako, ni watu wa nje kabisa na wengine ambao hata inawezekana ukawa huwafahamu. Lakini katika somo nataka tuweze kufanya kitu kimoja hapa, tujifunze kitu kimoja. Ni namna gani tunaweza tukafanya ndugu yako, rafiki yako, jirani yako akuletee hela yake. Huyu ambaye kwa anagoma kuletea hela yake, ni namna gani tunaweza tukamfanya mwisho wa siku aweze kuletea hela yake, aseme bwana, mimi nahitaji bidhaa yako, mimi nahitaji huduma yako. Ni namna gani tunaweza tukafanya mtu huyu aweze kufanya maamuzi ya namna hiyo, kwamba alete hela yake bila hata kuweza kumlazimisha. Hebu twende tuangalie somo hili. Lakini cha msingi zingatia, nenda kasome kitabu cha Ukweli Usiopenda Kusikia, ukurasa wa 18 na 19. Kuna vitu ambavyo nimeweza kuvielezea na vinaweza kusaidia kuongeza kitu fulani kikubwa zaidi kupitia somo hili ambalo tutakufundisha katika siku ya leo. Tuangalie hapa, cha kwanza kabisa ambacho tunaweza kukizingatia, tafuta kwanza kujua tatizo ulilonalo. Labda nataka niweze kuanzisha biashara au hata katika biashara ambayo nimeweza kuanzisha, najua ni biashara ambayo marafiki zangu, ndugu zangu na majirani zangu ni tatizo ambalo wanalo, au ni biashara yangu inatatua matatizo ambayo wanayo. Kwa kwanza kabisa jua tatizo ambalo wanalo, ni tatizo gani ambalo wanalo. Au kwa yule ambaye hajajua biashara kuweza kuanzisha na unataka kuweza kunufaika na fedha za majirani zako, ndugu zako na marafiki zako, angalia kwanza marafiki zako wana matatizo gani au wana tatizo gani vile vile. Sasa wakupe hela zao, angalia wana matatizo gani. Baada ya kujua matatizo ambayo wanayo, unaweza kuorodhesha. Angalia tatizo gani ambalo unaweza kalitumia kuweza kuanzisha nini, kuanzisha biashara. Angalia tatizo gani ambalo naweza nikalitumia kuweza kuanzisha biashara, au naweza nikalitumia kuweza kuanzisha huduma fulani. Baada ya pale, tafuta ujuzi zaidi kama unaona haujajitosheleza katika ile eneo ambalo umegundua kwamba hapa bwana, hili tatizo najua ndugu zangu, rafiki zangu na majirani zangu wanalo, na kwa kuwa wenyewe hawapendi kunisapoti, ninachokifanya ni nini? Natafuta ujuzi zaidi kwanza wa lile tatizo ambalo unaona unalo, kwa sababu sio kila tatizo linahitaji bidhaa. Kuna matatizo ambayo yanahitaji bidhaa sawa, kuna bidhaa ambazo mtu unaweza kuzitoa sawa kuweza kusaidia tatizo fulani, lakini kuna muda mwingine ni ushauri unaweza kuhitajika. Hiyo ni bidhaa. Au yeye kuna watu ambao wanakuambia kwamba kushauri kitu fulani lipa kiasi fulani, hiyo ni bidhaa yao. Ushauri wao ni bidhaa yao. Hata maneno yangu yanaweza ni bidhaa. Unaweza ukanilipa mimi lakini nikakushauri tu kwa kuongea. Hiyo ni bidhaa yangu vile vile. Kwa hiyo unaweza kuangalia matatizo gani ambayo ndugu zako, majirani zako, marafiki zako wanayo, tatizo gani ambalo wanalo. Tatizo ambalo nikisema naanzisha biashara libezi kwao na kwa watu wengine vile vile. Alafu sasa tafuta ujuzi katika ile eneo uweze kuelewa vizuri ile tatizo, uweze kuelewa tatizo lile eneo vizuri zaidi, lile tatizo vizuri zaidi. Kwa sababu principle ya kuweza kufanya mauzo mazuri ni lazima uweze kuelewa tatizo vizuri na uweze kuelewa bidhaa ambayo inaweza kutatua lile tatizo vizuri zaidi. Namba tatu, baada ya kuweza kuangalia tatizo, ukatafuta ujuzi wa kutosha, ukaelewa bidhaa gani ambayo inaweza ikafiti katika kutatua yale matatizo. Sasa tafuta kundi la watu tofauti na wao. Tofauti na wao. Tafuta kundi la watu tofauti na wao kuweza, unajua ndugu zetu, majirani, marafiki na ndugu, unapoanzisha kitu fulani, asilimia kubwa sio watu kuweza kuamini. Huyu mnayemfahamu, huyu ninayemfahamu huyu Joseph. Huyu Joseph mimi namfahamu huyu. Au huyu Winnie ninayemfahamu. Au Matthew ninayemfahamu kweli huyu anaweza kaanzisha kitu fulani? Ikiweza kumsaidia mtu yoyote bwana. Huyu anatudanganya. Huyu namfahamu huyu. Hii bidhaa yake haifanyi kazi yoyote hii. Hii huduma yake haiwezi kumsaidia mtu yoyote. Ndugu zetu, marafiki na majirani wengi huwa ndio huwa katika mawazo namna ile, haswa endapo ukiwa nakufahamu.
Mara kwanza huwa wanapuuzia sana. Huwa wanapuuzia sana. Sasa wewe usilenge wao. Usilenge wao kwanza. Tulia. Tafuta kundi la watu tofauti na wao kuweza kuwasaidia. Wasaidie wale watu. Fanya vizuri zaidi na wale watu. Kama ni kuwa train, wa train vizuri. Kama ni bidhaa, wahudumie na zile bidhaa zako kwa uhakika vizuri zaidi. Na hakikisha kwamba zile bidhaa zinawaletea matokeo fulani. Baada ya pale, kama ni kwa mitandao ya kijamii, tumia shuhuda za matokeo yao kujitangaza. Kama ni ndugu, kama ni marafiki, kama ni majirani, kwa mitandao ya kijamii lazima watakuwa wanakufollow. Watakuwa wanaangalia unafanya nini. Hakuna kitu chenye nguvu kama shuhuda. Hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilisha fikra ya mtu kwa jinsi alivyokuwa anakutazama kama shuhuda. Yaani kama ni kukudharau, na baada ya kuweza kuona matokeo ambayo watu wengine wameweza kupata uwezo kuwasaidia wewe, watabadilisha mentality. Kwamba kweli huyu mtu, this person is serious, huyu mtu yuko serious kweli huyu. Tumia zile shuhuda, kama ni magrupu unayo ya familia, kama ni magrupu ya urafiki, kama ni magrupu ya ujirani, tuma. Kama ni kwenye Facebook, tuma shuhuda. Kama ni kwenye status, weka shuhuda zako. Share na watu hata kwenye magrupu ya WhatsApp, share. Lakini lengo ni kuweza kujitangaza pale. Na wale kama ni marafiki, kama ni ndugu, perception yao itabadilika juu ya wewe. Perception yao itabadilika juu ya huduma ambazo ulikuwa unazitoa. Perception yao itabadilika juu ya kile ambacho unakifanya. Namba 5, sasa tengeneza utaratibu wa kusaidia wengine kwa kiwango kidogo cha pesa. Kwamba weka utaratibu. Ndio ndugu wanaweza wakaja. Ndugu wanaweza wakaja kusema omba wasaidie. Ndio. Lakini tengeneza nini? Tengeneza utaratibu wa kusaidia wengine kwa kiwango kidogo cha pesa. Kwamba wakija wale ambao walikuwa hawakuamini, wakute sasa tayari una utaratibu fulani ambao utawahitaji waweze kuona kwamba this person is doing business. Sio biashara ya kusaidiana tu bila nini. Wakija wajue kabisa kwamba huyu mtu anafanya biashara. Na hiyo ina maana tayari watakuwa washakuamini kwa sababu shuhuda ina mtindo mmoja. Nishaweka hapa video moja ambayo inasema mambo ya shuhuda. Ni kwa sababu utakao kutumia shuhuda katika biashara yako. Shuhuda huwa inabadilisha imani za watu kwa wepesi sana. Na imani ndio moja, watu wakishakuamini wanafanya biashara na wewe. Na asilimia kubwa ya watu kwenye familia, marafiki, majirani huwa waaminigi watu ambao wanafahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaamini kwa sababu hawana uhakika wa kile kitu ambacho wanakifanya. Sasa shuhuda za watu wengine juu ya kitu ambacho umekifanya kitabadilisha ile imani uliokuwa nayo juu ya kitu ambacho unakifanya. Sasa tengeneza utaratibu ili wanapokuja kukutana na utaratibu ambao ni wa kibiashara, wajue kabisa kwamba huyu mtu ni anafanya biashara. Kama ni kaka yako, kama ni dada yako, sawa, mnaweza mkasaidia, lakini ajue kabisa kwamba this person is doing business. It is not a charity. Sio kutoa msaada hapa. Hii anafanya biashara. Na atakuwa alielewe hilo. Hapo lazima utazikamata hela zao. Kama ni majirani watakuja, utapata hela zao tu. Kama ni marafiki utapata hela zao tu. Kama walikuwa wanagoma kukupatia hela zao watakupa tu. Kwa sababu mara kwanza ushalenga tatizo lao, utafuta ujuzi, ukaelewa bidhaa gani ambayo inaweza ikafiti, ukatafuta kundi la watu ukawasaidia, ukachukua zile shuhuda ukashare, wakaziona, na kama walikuwa wanakudharau wataanza kuheshimu. Wakija kutaka huduma walikutana na utaratibu katika kitu ambacho unakifanya, itabidi uweze kulipa. Kwa these are simple steps ambazo unaweza ukazichukua ili uweze kupata hela za wale ambao wanakuchukulia kawaida na wataki vile vile kukusaidia kwa namna yoyote ile katika vitu ambavyo unavifanya. Unaweza ukatumia vile vile. Ni somo ambalo ni dogo, lakini lina, ukiliangalia kwa upande mwingine, linaweza kukusaidia kwa asilimia kubwa sana katika vitu ambavyo utakuwa unavifanya. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini zingatia hilo. Zingatia katika vitu ambavyo unaweza kuelekeza, na tafuta kitabu cha Ukweli Usiopenda Kusikia, kisome pia. Kitafunga katika mambo mengi, mambo mengi ambayo hauambiwi, ukweli mwingi ambao unafichwa katika biashara, ujasiriamali, mambo ya mahusiano. Kitafuta, kisome, kitakusaidia sana. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini usisahau vile vile kuweza kusubscribe, kushare na marafiki zako ili familia yetu izidi kukua na tujifunze zaidi kila siku. Mimi nadhani naomba niishie hapa kwa siku ya leo, na kama kutakuwa kuna maswali hakikisha kwamba umeweza kuacha comment yako, nami nitasoma maswali ambayo utakuwa umeweza kuyaacha na nitakujibu kama jinsi ulivyoweza kuuliza. Naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.